Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu subhanahu wa ta'ala wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Faman yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa azimana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama abduhu wa rasuluhu. Istafahu Allah ta'ala an yakuna khayra ar-rusuli wal anbiya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kuramaa al-fudalaa al-atqiya. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumo katika kuendelea na tafsiri ya sura yetu hii, Suratul Anfal, na tumeona turudi nyuma kidogo katika darasa ya jana ili tupate kuunganisha vizuri na darasa yetu ya leo. Lakini kwanza, kama ni Waislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jalla Jalal, mwingi wa rehma, mwingi wa maghfira. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi alizotujalia, lakini zaidi tumshukuru kwa neema ya amani na utulivu katika nchi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah tuzidishie amani, mshikamano, upendo, atuepushe na mizozo na mifarakano, na yeye ni muweza wa kila kitu. Lakini tumtakie rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishi naye yaumul qiyama. Wenzetu na zaidi wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu inshallah awasamehe madhambi yao, awaondoshee adhabu ya kaburi na wajalie inshallah pamoja na sisi tuwe waja wema wa peponi. Aya tuliyosoma leo, ya ayyuhallazina amanu idha laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, ya ayyuhallazina amanu. Mwenyezi Mungu katika aya hii na nyingine kama hii anawataka Waislamu wanapokutana na majeshi ya kikafiri basi wasigeuke, wawe madhubuti, wawe thabiti zaidi. Na aya hii tunazikuta nyingi katika Qur'an takatifu. Ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum fi'atan, mnapokutana na majeshi ya makafiri, fasbutu, basi jithibitisheni, kuweni makini, fasbutu, kuweni mashujaa. Lakini kubwa zaidi, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, na mkumbukeni sana Mwenyezi Mungu ili muweze kufanikiwa. Aya hii tutakuja kuikuta nyingine kule mbele ambayo ina mfano wa hii. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba waatiu Allaha wa rasula. Siku zote tumekuwa tunahimizana juu ya mahusiano, al-alaqa baina al-aya wal-aya. Angalia aya iliyomalizika, je, ina mahusiano gani na aya yetu ya sasa hivi? Kule Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, mkikutana na jeshi la makafiri basi fasbutu, jithibitisheni, msiogope, msitetereke. Lakini wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, Wa pana harufu al-atfu hapo, kwa hivyo wa atiu llaha wa rasulahu, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa atiu llaha, baada ya amri ile iliyokuja kwamba tukikutana tusikimbie, tumtii Mwenyezi Mungu na tumtii mtume wake. Wa atiu llaha wa rasulahu, lakini kubwa zaidi wala tanaza'u. Bado aya hii ina mahusiano na aya iliyopita kwamba hata kule kwenye kukutana ile jeshi, basi tusihitilafiane, tusigombane. Lakini nadhani mnakumbuka jana tulisema kwamba aya hii ni am, haitumiki tu katika vita, lakini pale popote Waislamu tunatakiwa tusigombane, wala tanaza'u. Na Mungu ametuambia sababu ya kwa nini tusigombane, wala tanaza'u, kwa sababu fatafshalu, msigombane mtakuja kushindwa, watadhhaba rihukum, na umoja wenu utaondoka, utapotea. Wasbiru, na kweli na subira, inna Allaha ma'a sabirin, na hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Katika kuielezea aya hii jana tukazungumza juu ya mtindo uliozuka siku hizi wa Waislamu kugombana, kukhitilafiana, kutofautiana katika mambo mengi, mpaka inapelekea Uislamu unakuwa dhaifu kwa sababu ya huku kutokuelewana baina yetu. Tumelaani mtindo uliozuka hivi sasa baina ya mashehe kukosoana katika mitandao ya kijamii. Shekhe huyu anamnakidi huyu, huyu anamtuhumu huyu, mambo ambayo kwa kweli hayafai hata kidogo kwa Waislamu. Kwa hivyo an-nizaa al-khusuma baina al-muslimin hadha haram, Mungu ameharamisha. Ndio maana akasema wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Kwa hivyo mfarakano, magomvi, utakuta kwamba Waislamu katika zama zilizopita wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake walikuwa na heshima ya hizi. Kwa hivyo likitokezea lolote lile, wako tayari kukaa pamoja na kujadiliana ili kuondosha lile tatizo ambalo linakuwepo baina yao. Kwa hivyo tunahimizana ndugu zanguni Waislamu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tunatakiwa tushikamane kwa kamba ya Mwenyezi Mungu na wala tusifarikiane. Na tulitoa kisa jana, kabla nakumbuka vizuri, kisa cha Mtume sallallahu alayhi wasallama alipohamia Madina, akakuta pale pana ugomvi wa muda mrefu baina ya makabila mawili ya Madina, Aus na Khazraji. Hawa watu katika ugomvi wao walikuwa na mkataba. Mkataba wao kuna siku maalum wanakwenda kupambana katika viwanja vya Hira, wanapigana, wanakufa wanakufa, wanajeruhiwa wanajeruhiwa, wanangojea mwakani. Walikuwa na ratiba hiyo. Falamma wasala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina akaona la kwanza alishughulikia hili. Kwa hivyo akaita wazee na viongozi wa makabila yale mawili akawapatanisha Aus na Khazraj. La pili Mtume alifanya akaleta udugu baina ya Ansar na Muhajirin. Na la tatu Mtume baada ya kuhamia Madina alifanya akafanya nini? Akaasis ule msikiti wake Masjidun Nabawi. Aus na Khazraj walipopatana pakawa hakuna tena ugomvi baina yao, lakini kuna watu wakawa hakuridhika, wakenda wakachochea zile pande mbili, na Waislamu Aus na Khazraji wakarudia tena katika hifadhi zao madalini kwao, wakachukua mikuki yao, pinde zao, mapanga yao, wako tayari kwenda kupigana kama vita vilivyokuwa mwanzo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata habari hii haraka akenda kuwapatanisha na akawatolea khutba ya kuwaonya kwamba wasirudie wala wasitafute tena kupigana wakati wameshasuluhishwa tayari. Ndio inasemekana ikateremshwa aya hii ili kukumbushia hilo.
Wa'tasimu bihablillahi jamia, nashikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala tafarraqu, na wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu. Iz kuntum a'daan, pale mlipokuwa maadui Aus na Khazraji. Iz kuntum a'daan, lakini Mwenyezi Mungu fa'alafa baina qulubikum, akaletea upole, akatia upole katika nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, na mkawa nyinyi kwa neema zake Mwenyezi Mungu tena mkarudi tena kwenye udugu. Innamal mu'minuna ikhwa, kwa sababu waumini wote ni ndugu. Mwenyezi Mungu anatahadharisha katika aya mbele kwamba pale Waislamu wale walipokamatiana mapanga na mikuki na mishale, Mwenyezi Mungu anaambia wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, pale mlikuwa mnacheza kwenye kingo za mashimo ya moto. Fa anqadhakum minha, Mwenyezi Mungu akakunusuruni, hamkuteremka mkaingia kwenye mashimo ya moto. Tunajifunza nini? Hatukumaliza haya kutokana na muda, kwamba kumbe Waislamu mkikamatiana silaha wenyewe kwa wenyewe, basi mnacheza kwenye kingo za moto, waliyadhu billah. Kwa hivyo wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nasi wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Aya hii inatoa picha ya jeshi la makafiri lilipokuwa linatoka zake Makka linajiandaa kwenda kukutana na Waislamu katika vita vya Badri. Wakati Waislamu wanatoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa na imani katika nyoyo zao kwamba in tansurullaha yansurukum. Lakini Makureshi wao walitoka wakiwa na malengo hayo yaliyotajwa kwenye Qur'ani. Kwa hiyo Mungu anatukataza tunapotoka kwenda jihadi fi sabilillah tusitoke kama walipotoka Makureshi. Makureshi walitoka vipi? Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim, msiwe kama wale ambao walipotoka katika miji yao, basi walitoka wao bataran. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran, kwa fahari, kwa jeuri. Hawa walitoka wariaa nnas, kuwaonyesha watu kwamba ndio sisi tunatoka sasa mamwinyi wa Kikureshi. Na tuliona jinsi ambavyo wametoka na maguo yao ya chuma, wakachukua wake zao na wanawake wao na magoma yao. Lengo lao kubwa ni kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi, wakate mzizi wa fitina, na wanajua wakishalifanya hilo wakae huko kwa muda siku tatu, wale wanye kwa kulewa na mambo mengine, ili kusherehekea kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa riaa nnasi wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Kibwagizo tumekiona hicho. Baada ya hichi kilichosimuliwa, tunaambiwa kwamba wallahu bima ya'maluna muhit, Mwenyezi Mungu kwa yale yote wanayoyafanya muhit, Mwenyezi Mungu amewazunguka, ameyazunguka yale yote ambayo wamekusudia kuyafanya. Kwa hivyo hawana njia ya kutokea. Kwa hivyo utakuta kwamba hii ni aya moja muhimu sana. Mwenyezi Mungu hapendi wale wenye batara, kharaju min diyarihim bataran, kwa jeuri na fahari, lakini hawapendi wale wariaa nasi, wanaotoka kwa kujionyesha kwa watu. Wallahu bima ya'maluna muhit. Wa idh zayyana lahum shaytanu a'malahum, nakumbukeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowapambia zile amali zao, waqala, na akasema, wa idh zayyana lahum shaytanu a'malahum, kumbukeni shetani alipowapambia amali zao wale makafir waliotoka bataran wa riaa nnasi, Wayasudduna an sabilillah, na wanawazuilia watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Kumbe shetani alikuwa anawapambia jambo lile ili watoke wakiwa na tamaa kubwa ya kwenda kuwashinda Waislamu, ili wakapambane na Waislamu wapate kushindwa. Na tulielezea kwamba jeshi hili la Makureshi lilichelewa kidogo kutoka katika ardhi ya Maka kwenda kupambana na Waislamu. Kwa nini walichelewa? Walichelewa kwa sababu walikuwa na hofu kwamba iwapo wataondoka Maka kuelekea Madina kupigana na Mtume, basi kabila la Banu Kinana ambao walikuwa ndio maadui wao wakubwa wanaweza huku nyuma wakaingia katika nchi ya Maka na kuja kufanya uharibifu, pengine kuchukua wanawake, wakachukua mifugo na kadhalika. Kwa hivyo wakawa na wasiwasi. Tunarudia leo tunasema kwamba ambapo tulisema jana, inasemekana Allahu a'lam kwamba Iblis laanatullahi alayhi huyu alijigeuza sura ya shekhe wa hilo kabila la Banu Kinana, amejigeuza sura. Kwa hivyo akaja kwa hawa Makuresh waliokuwa wana sita sita kutoka kwenda kupambana na Waislamu katika vita vya Badr. Alipokuja kwa sura ya kibinadamu ya shekhe wa Banu Kinana, ndiyo akawaambia maneno haya ambayo tutakuja kuyakuta katika vita. Lakini hapa alichowaambia kwanza, kabla hawajaondoka jeshi, anaambia msiwe na wasiwasi, nyie nendeni, sisi Banu Kinana tuko nyuma yenu katika vita hivi na hatuna haja ya kuipiga Maka, wala msiwe na wasiwasi, nendeni mkamalize Muhammad. Hawa wanaona wanazungumza na kiongozi wa Banu Kinana, kumbe huyu alikuwa Iblis laanatullahi alayhi. Kwa hivyo hawa wakaondoka wakiwa na matumaini kwamba twendeni vitani, Banu Kinana hawatokuja kutushambulia. Kwa hivyo jeshi ile likaondoka. Kisa kirefu, lakini sasa zile pande mbili zilipokutana za majeshi, na ndio maana tukaikuta ile aya kwamba idha laqitum fi'atan, mnapokutana na kundi la jeshi basi fathbutu, Waislamu kuweni madhubuti. Ndio maana aya hii sasa inatueleza mkasa mwingine. Makureshi walipofika pale uso kwa uso, iziltaqal jam'ani, majeshi mawili yalipokutana. Nyuma mnakumbuka Mwenyezi Mungu katika maujiza aliyoyafanya alimuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa wanajeshi pamoja na kwamba wao ni mara tatu zaidi kuliko nyinyi, basi hawa ni wachache. Wa idh yurikahumullahu fi manamika qalilan, kumbukeni, kumbuka we Mtume. Hii khitabu ilikuwa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh yurikahumullahu fi manamika qalilan, kumbuka Mwenyezi Mungu alipokuonyesha wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lile jeshi kakuonyesha Mwenyezi Mungu usingizini kwamba hawa ni wachache. Wa yuqallilukum fi a'yunihim, na siku ya vita akakufanyeni nyinyi kidogo, ili wale makafir wapate tamaa kwamba wanapigana watu kidogo, ili Mwenyezi Mungu atimize lengo lake alilokusudia. Kwa hivyo idh yurikahumullahu fi manamika qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdiya Allahu amran kana maf'ula, ili Mwenyezi Mungu alitimize ile jambo lake ambalo tayari ameshalipitisha. Kwa hivyo na hapa Mwenyezi Mungu anakamilisha jambo lake, ndiyo huyu Iblis akatokea tena kwenye vita vya Badr. Kwa hivyo akawapambia wale Makureshi amali zao, kuwapambia kwamba hapa nyinyi mtashinda tu. Nasikiza maneno aliyowaambia kwamba wa idh zayyana lahum shaitanu a'malahum, kumbukeni pale alipowapambia shetani amali yao, hii azma yao ya kuja kupigana na Waislamu. Waqala, na akasema, la ghaliba lakumul yawma minan nas, hapa leo hakuna ushindi kwa mtu. La ghaliba lakumul yawm, hakuna mtu yoyote leo atakayekushindeni. Wa inni jarun lakum, hali ya kuwa mimi ni mlinzi wenu. Na kuna tafsiri kwamba wa inni jarun lakum, hali ya kuwa mimi niko jirani yenu, mimi niko hapa.
Inasemekana baadhi ya tafsiri kwamba huyu alikuwa ni Iblis moja kwa moja, lakini alikuwa katika sura ile ile ya yule kiongozi wa Banu Kinana, Allahu a'lam. Kajigeuza sura Banu Kinana, anawaambia kwamba msiwe na hofu, la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarun lakum, hali ya kuwa mimi niko pamoja na nyinyi, mimi mlinzi wenu hapa, hakuna atakayekushindeni. Falamma tara'atil fi'atan, lakini zama majeshi mawili haya yalipokutana, falamma tara'atil fi'atani, lakini mara tu majeshi haya yalipokutana, yule Iblis akaona yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka yawe. Kumbukeni kule jamani, tunarudia rudia ili tafsiri kae vizuri. Tukumbuke nyuma kule kwamba Waislamu waliomba msaada wa Mwenyezi Mungu kwenye vita hivi, istastaghisuna rabbakum, kumbukeni mlipoomba msaada wa Mwenyezi Mungu, faqala, akasema kwamba mimi nitakuleteni malaika 1000 watakaofuatana. Fastajaba lakum, Mwenyezi Mungu akakukitikieni akakujibuni kwamba anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin, mimi nitakuleteni nyewe Waislamu katika vita hivi vya Badri, ili vita hivi lazima mshinde, tutakuleteni malaika 1000 murdifin, wenye kufuatana. Lengo la Mwenyezi Mungu nini? Wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum. Mwenyezi Mungu amefanya haya ili ni bishara kwenu kwamba mtashinda tu vita hivi, na kwamba man nasru illa min indillah, hakuna ushindi wowote ila utoke kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika vita hivi, falamma tara'atil fi'atan, majeshi ya mawili yalipokutana kule, malaika wameshiriki vita hivi na walipewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhribu fawqa al-a'naqi wadhribu minhum kulla banan, wapigeni makafiri je malaika katika vita hivi juu ya mashingo yao, kwa maana mkate vichwa vyao. Wadhribu minhum kulla banan, na wapigeni hao katika ncha zao za vidole wasiweze kukamata hizo panga. Kwa hivyo yule Iblis akawa anaona mambo ambayo hawa Waislamu wengine hawayaoni, hawa nani, hawa makafiri hawayaoni. Yeye kaweza kuona kwamba vita hivi kuna malaika wanapigana upande wa Uislamu. Ndiyo maana yetu inatuambia falamma tara'atil fi'atani, basi zama yalipokutana majeshi mawili ya makafiri wa Maka na majeshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Madina. Falamma tara'atil fi'atani, yule bwana akaona hapa hapakaliki. Kwa hivyo nakasa ala khibeihi, akageuka nyuma kwa visigino vyake, akakimbia kutoka kwenye vita. Tena akawa anawaambia waqala inni bari'un minkum, hakika mimi niko mbali na nyinyi, mimi najitenga na nyinyi. Inni bari'un lakum, inni bari'un minkum, hakika mimi najitenga na nyinyi. Inni ara ma la tarauna, hakika mimi ninakiona kile ambacho nyinyi hamkioni. Kwa hivyo utakuta hapa sasa anajivua, anajitoa kwenye uwanja wa mapigano kwa sababu ameona kwamba hapa mapambano yanayokwenda haya si ya kawaida. Kwa hivyo inni ara ma la tarauna inni akhafu Allah, mimi eti ninamwogopa Mwenyezi Mungu. Iblisi anasema namwogopa Mwenyezi Mungu, inni ara ma la tarauna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab, na kwa kweli Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Kwa hivyo Iblis kaingia mitini akawaachia Makureshi na ngoma yao. Aya zinaendelea, idh yaqulu almunafiquna wallazina fi qulubihim maradhun, kumbukeni pale waliposema wanafiki na wale wenye maradhi katika nyoyo zao. Wanafiki na wale wenye maradhi katika nyoyo zao wanawaambia nini Waislamu? Kuwajaribu kuwavunja moyo, gharra haulai dinuhum, kwamba hawa imewapotosha dini yao, dini yao imewaambia uongo kwamba pengine watashinda vita hivi, vita hivi hawawezi kushinda.
Kwa hivyo gharra haulai dinuhum, lakini kibwagizo kinasema waman yatawakkal ala Allahi, hakika yoyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu tena mwenye hekima kubwa sana. Naam, aya hii ya mbele tuizingatie vizuri. Mwenyezi Mungu anasema walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadhribuna wujuhahum wa adbarahum. Laiti ungeliona hapa ithibati kwamba vita hivi malaika wameshiriki. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tunaambiwa sisi mmoja mmoja, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu. Hapa pana taqdim na taakhir. Aya hii laiti ingelipangwa kwamba walau tara almalaikatu idh yatawaffa alladhina kafaru, umeona eh? Laiti ungeliona malaika jinsi walivyokuwa wanawaua wale waliokufuru, wale makafiri. Lakini tumesema huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hauwezi kupanguka. Kwa hivyo walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, laiti ungeliona walipokuwa malaika wa Mwenyezi Mungu wanawaua wale makafiri, walikuwa wanawapiga wapi? Yadhiribuna wujuhahum wa adbarahum, wanawapiga kwenye nyuso zao na kwenye migongo yao wale waliokuwa wanakimbia, na huku wanawaambia wadhuqu adhab alhariq, wadhuqu adhab alhariq, naonjeni adhabu yenye kuumiza, adhabu kali hapa inapatikana, mnatakiwa muionje. Aya iko wazi, inathibitisha jinsi ambavyo malaika wa Mwenyezi Mungu walipokuwa wanawapiga wale makafiri kule, kule anasema wadhribu fawqa al-a'naqi wadhribu minhum kulla banan. Kwa hivyo tunapewa picha kwamba laiti ungeliona wewe kwa macho yako haya ya kidunia haya jinsi malaika walipokuwa wanawapiga wale katika nyuso zao na migongoni kwao, basi ungelipata picha nzuri sana. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wadhuku adhab al-hariq, basi onjeni adhabu hiyo ambayo mnaipata, adhabu kali sana. Dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid. Dhalika, hayo mnayoyapata, hayo mnayoyaonja, bima qaddamat aydikum, ni kutokana na yale yaliyotangulizwa na mikono yenu. Mwanadamu unavuna kile ambacho umekipanda. Aya hii iko very straightforward kwamba kile unachokipanda ndicho ambacho unakivuna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaambia dhalika bima qaddamat aydikum, haya ni matokeo ya yale mliyoyachuma kwa mikono yenu. Wa anna Allaha laisa bidhallamin lilabidi, na kwamba Mwenyezi Mungu yeye hakuwa mwenye kuwadhulumu waja wake hata siku moja. Mwenyezi Mungu hadhulumu waja wake. Kile ambacho utakichuma, kama kwenye sura ndogo inavyotueleza kule Idha Zulzilati, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, fanya wewe jema dogo kama punde ya mchanga, basi utalipata. Lakini vile vile waman ya'mal mithqala dharratin sharran, mwenye kufanya na amali ndogo na iwe ndogo vipi kama punje ya mchanga, lakini ikiwa shari, yarahu, vile vile ataiona na atalipa. Kwa hivyo dhalika bima qaddamat aydikum, wanaambiwa hayo ni malipo kutokana na yale mliyoyachuma kwa mikono yenu. Wa anna Allaha, msije mkadhania Mungu anakudhulumuni. Wa anna Allaha laisa bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu waja wake. Hapa anatoa mfano kadabi ali firauna walladhina min qablihim, hao kafaru biayati llahi faakhadhahumullahu bidhunubihim inna Allaha qawiyyun shadidul iqab. Kama vile hali ya Firaun, Kadabi ali Firaun. Hapa vile vile tunakumbushwa Waislamu, tumepata kilichotokea katika vita ya Badri. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano ya yale ambayo yalitokea wakati wa Firaun. Basi kama yalitokea kwa ali Firaun, kadabi ali Firauna walladhina min qablihim, na wale waliokuwepo kabla ya Firaun, min qablihim kafaru biayati llahi, hao nao vile vile kama walivyo makafiri wa Makureshi, na hao nao kafaru biayati llahi, walizikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Na mnajua vizuri kisa cha Firaun na Nabii Musa alayhi salam. Walikuwa na jeuri kubwa sana Firaun, na Firaun alikuwa na jeuri mpaka kuiona kwamba yeye ni Mungu, akawa anajiona kwamba hakuna atakayemshinda, akaleta jeuri na batara kubwa sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna ambacho kinamshinda. Ndiyo maana hawa wote wametajwa kwenye ile sura kule, kadhabat thamudu bitaghwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullah naqata Allah wa suqiyaha fakadhabuhu, mpaka mwisho aya. Lakini naye Firauni katajwa ameangamizwa, lakini Firauni yenyewe wa Firauna dhil autad, Firauni ambaye alikuwa tumesema kwamba alikuwa na vigingi. Vigingi ni vile viguzo vinavyosapoti hema, hema lisichukuliwe na upepo lisianguke. Firaun alikuwa na vigingi vinamlinda, mabodyguard, alikuwa na security yake, maintelijensia wanachunguza na kusikiliza kila kitu. Alikuwa na jeshi kubwa. Basi wote hao alladhina taghaw fil bilad, walifanya jeuri katika miji mbalimbali, fa aktharu fiha alfasada, na walifanya uharibifu, ufisadi mwingi sana. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab inna rabbaka labil mirsad. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hashindwi. Watu wa kaumu Luti walikuwa na jeuri kubwa, watu wa Thamud wa Nabii Saleh walifanya jeuri kubwa, watu wa kaumu Adi walikuwa na jeuri kubwa, lakini hao wote fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Mwenyezi Mungu amewaangamiza kisawa sawa, na Mwenyezi Mungu haogopi matokeo ya adhabu aliyowapa. Tuna mfano tunasema kusema kwamba leo hii Ukraine anapigwa na Urusi, lakini Mrusi anaogopa matokeo ya vita hivi, kwamba UN watakaa watamjadili, Baraza la Usalama watajadili, European Union watamjadili, sijui Africa Union watamjadili. Lakini Mwenyezi Mungu wala yakhafu uqbaha, haogopi matokeo yake kwamba atakuja kujadiliwa, sijui atataika maazimio, watafanya nini, kwa sababu yeye ni Mwenyezi Mungu na sio binadamu. Kwa hivyo yote kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na ndivyo alivyo siku zote, kwamba yeye ni mkali wa kuadhibu. Basi Mwenyezi Mungu si kwenye mwenye kuwadhulumu waja wake. Kadabi ali Firauna walladhina min qablihim, kama mfano wa wale watu wa Firaun na wale waliokuwepo kabla yao, kafaru biayati llahi, hawa nao walikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu akawashika. Fa akhadha, akhadha ni kuchukua kitu. Kwa Mwenyezi Mungu akawachukua kisawa sawa. Bidhunubihim, fa akhadha Allahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu akawachukua kisawa sawa kutokana na madhambi yao. Kibwagizo kinasema inna Allaha, angalia hapo, hakika Mwenyezi Mungu ni qawiyun shadidul iqab. Mwenyezi Mungu ana nguvu bwana, tena ni shadidul iqab, ni mwenye kuadhibu adhabu kali sana, shadidul iqab. Ni somo ambalo linatufundisha juu ya umuhimu wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atiu Allaha wa rasulahu. Kuna aya kule, wala tawallau anhu, na msingeuke Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu huwezi kumkimbia. Naam, dhalika, aya hii ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Dhalika bi anna Allaha, lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allaha sami'un alim. Dhalika, hayo yote yaliyozungumzwa juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu na udhaifu wa mwanadamu, adhabu aliyowatia Banu Israil, akawatia wale alu Firauna, adhabu aliyowatia hawa watu wetu, watu wa Badri. Mwenyezi Mungu anasema dhalika bi anna Allaha, hii ni kwa sababu hakika Mwenyezi Mungu, anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan, hakuwa mwenye kubadilisha neema, an'amaha ala qaumin, anayowaneemesha kaumu yoyote yule, kaumu yoyote ile, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, ila baada ya wao kubadilisha yale yaliyo katika nyoyo zao. Aya hii tumesema ni muhimu kweli kweli. Dhalika, hii ni kwa sababu hayo yote yalitokea, bi anna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu, lam yaku mughayyiran ni'matan, hakuwa mwenye kubadilisha neema, an'amaha ala qaumin, anayoneemesha kwa kaumu yoyote ile, anayowaneemesha kaumu yoyote ile, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao kwanza wabadilishe zile azma zilizokuwa katika nyoyo zao. Wa anna Allaha samiun alim, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na anajua kila kitu. Aya hii haiwagusi tu ali Firaun, haiwagusi tu kaumu Lut. Mwenyezi Mungu anapopeleka neema pahala, basi neema ile haibadilishi ila mpaka baada ya wao wenyewe nafsi zao kubadilisha neema ile. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anapoleta neema katika mji, neema ile inapaswa itumiwe vizuri, lakini nafsi zetu zikapelekea kutuharibu, tukatumia vibaya neema ile, basi hapo Mwenyezi Mungu atakubadilishia. Miaka mingi iliyopita, pengine 30 40, hii Zanzibar tuliokuwa nayo hii sio Zanzibar ambayo tulikuwa nayo leo. Wakati huo mtu unalala milango wazi, hufungi kabisa. Mwalimu Tamim, kweli? Namuuliza Mwalimu Tamim, najua wapo watu wazima, lakini yuko karibu yangu ndo namuonea. Wakati huo bwana, unalala mlango wazi, gari, pikipiki, Vespa, baskeli unatupa tu, unaweka nje, hakuna anakuja kugusa. Neema ya Mwenyezi Mungu hiyo. Lakini tukaona Mwenyezi Mungu hichi alichotupa hakitufai, tukabadilisha nafsi zetu. Matokeo yake leo tunaona hali ilivyo. Mtu unalala utafikiri uko jela, wewe mwenyewe unajifungia jela kwa magrill na mageti na makomeo. Dhalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wakati wa neema, watu wakisaidiana, watu wakipendana, watu wakiheshimiana. Lakini leo heshima, mapenzi yaliyokuwepo wakati huo yamepungua au yameondoka kabisa. Kwa hivyo Mungu alituongoza huku, jamani Wazanzibari, hii ndio njia nzuri ya kufuata, na wazee wetu wakawa wanakwenda na njia hiyo. Lakini tumekuja yes no wa zama hizi, tukaona huku siko, twende hivi. Mungu anasema basi mnapotaka nendeni. Kwa hivyo darasa tunakumbushana kwamba tunaweza kurudi tulipotoka. Ikiwa nyoyo zetu tutazibadilisha, basi Mungu ataturudisha tena kule ambapo tulikuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu habadilishi neema iliyopo katika kaumu yoyote ile, hata yughayyiru ma bi anfusihim. Kuna mfano napenda kutoa. Angalia jinsi ambavyo Mazao yalipokuwa hizo enzi zilizopita, madoriani, mashokishoki, pamoja na kwamba bado zipo, lakini wakati huo machungwa, embe, kwa kweli kiwango ambacho kilikuwepo si kama kiwango cha leo. Wakati huo, leo kuna baadhi ya maeneo mkwezi anapanda juu ya mnazi anakwenda kuangusha nazi tano, ndio mnazi alao hajambo, simezidi 7, 10. Lakini wakati huo mnazi mmoja 100, 130, 150, kole zile na zote nazi. Na baada ya jide moja, jide moja ni miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu unakuja ukata tena. Lakini tumebadilisha, maasi yamekuwa mengi, nafsi zetu zimeharibika, basi Mwenyezi Mungu ametubadilishia. Sisi bado tuko wadogo, tulikuwa na budget, mtu uuze nazi alau 10 kila siku. Tuko shamba wakati huo. Nazi moja senti 10, pesa 4. Kwa hivyo wewe ukiuza nazi zako 10 unapata shilingi yako moja. Basi hiyo shilingi moja hiyo ukienda zako shule, wewe bwana mkubwa. Neema hizo sasa hakuna. Leo nazi tunanunua moja ngapi? 1000 kwenda mbele. Imepanda sijui mara ngapi. Narudia hapa kusema kwamba dhalika bi anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na tukiruhusu tutoe mifano ya haya tunayozungumza, basi mifano itakuwa mingi kweli. Si wakati tuko wanafunzi skuli ya Langoni pale juu pale kwenye gereza la Langoni palikuwa na shamba la ndizi pale, ndizi za kijakazi. Katikati yake palikuwa na mwembe unaitwa mwembe pango. Basi mwenye njaa unaingia kwenye shamba lile la migomba, shamba la gereza la Langoni, unakula ndizi unaziacha humo humo. Eneo la Mdo pale pote palikuwa na michungwa pale. Huku maeneo ya Kijichi sijui Ndunduke huku kulikuwa na shamba machungwa matupu. Leo huoni kitu. Narudia aya, dhalika bi anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allaha sami'un alim. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua yale tunoyapanga katika nafsi zetu, Mwenyezi Mungu anasikia. Yale ambayo tunayaweka siri, Mwenyezi Mungu anayajua, anasikia na anajua kila kitu na anasikia kila kitu ambacho tunakipanga. Kwa hivyo nadhani hatujachelewa. Tukirudi tukawa na zile akhlaq ambazo tumezipoteza, basi Mwenyezi Mungu ataturudisha. Na hiyo kuna mifano ya nchi ambazo zilimkufuru Mwenyezi Mungu, Mungu akawatia adabu, walipokuja kurudi Mwenyezi Mungu akaleta neema. Japo ipo mifano ya mataifa hayo. Kadabi ali Firauna walladhina min qablihim, kama wale watu wa Firaun na wale waliopita kabla yao. Kadhabu biayati rabbihim, hao walikadhibisha aya za Mola wao. Matokeo yake ikawa nini? Fa ahlaknahum bidhunubihim wa aghraqna ala Firaun. Matokeo yake walipozikufuru neema za Mwenyezi Mungu na wakakadhibisha, kadhabu biayati rabbihim, hawa walikadhibisha aya za Mola wao, walikadhibisha kila walichoambiwa kuhusu Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu anasema fa ahlaknahum bidhunubihim, tukawaangamiza kutokana na madhambi yao. Fa ahlaknahum bidhunubihim, tukawaangamiza kutokana na madhambi yao. Hao mbali tulioangamiza, walioangamizwa ni wengi, wametajwa katika baadhi ya sura. Kadhabat Thamudu bitaghwaha, hawa wameangamizwa na Nabii Saleh. Hao kaumu ya Thamudu waliangamizwa kwa jeuri yao. Idhi mbaatha ashqaha, pale walipompeleka yule jeuri wao akamuue yule ngamia wa miujiza.
Ambaye walimuomba, walimchallenge Nabii Saleh kwamba kweli wewe ni mtume, basi hebu tutolee ngamia kwenye jiwe hili, kwenye jabali hili. Akatoka ngamia, wakaambiwa sasa adabu yenu, huyu ngamia atakunywa siku moja maji na nyinyi mtakuja kunywa maji siku ya pili yake. Wakaona upuuzi, udhia, basi akatoka yule shujaa wao idhimbasa ashqaha, alipokuwa anakwenda kumua, faqala lahum rasulullahi, akawaambia kuwasemesha mjumbe wa Mwenyezi Mungu Nabii Saleh alayhi salam, naqatallahi, huyo ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, mwacheni, wasukuyaha, na kinywaji chake. Lakini fakadhabuhu, wakamkadhibisha, walimkadhibisha mtume wao, wakapeleka yule mtu faakaruha, akamkata miguu, na kwa kushirikiana na wenzie wakamchinja yule ngamia. Basi fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, Mwenyezi Mungu akawaangamiza watu hawa kisawa sawa. Wala yakhafu uqbaha, Mungu haogopi kitatokea nini baadaye. Kwa hivyo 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 ndivyo ilikuwa watu wa Firaun, walladhina min qablihim, na wale waliokuwepo kabla yao, kadhabu biayati rabbihim, na wao pia walikadhibisha aya za Mola wao. Fa ahlaknahum, basi tukawaangamiza. Wa aghraqna ala Firaun, na tukaangamiza wale kaumu ya nabia ya yule Firaun. Wa kullun kanu dhalimin, na wote hawa waliotajwa hawa walikuwa ni madhalimu. Mnajua jinsi ambavyo Firaun alivyokuwa anawasumbua Banu Israili. Kumbuka azma yake kubwa alipotaka kuwaua Banu Israili, lakini Mwenyezi Mungu akawanusuru Banu Israili na akamwangamiza Firaun na majeshi yake. Mwenyezi Mungu hashindwi na kitu. Ndio hapa akasema wa aghraqna ala Firaun, tukawaangamiza hawa kaumu ya Firaun. Wa kullun kanu dhalimin, na wote hawa walikuwa ni madhalim, walikuwa wakifanya dhulma kubwa. Firaun miongoni mwa dhulma zake aliweka azimio, aliweka amri, yudhabihuna abnaahum wa yastahyu nisaahum, akatoa agizo kwamba wanawake wote wakati ule atakayezaa mtoto wa kiume basi mtoto huyo achinjwe au wawe, lakini atakayezaa mtoto mwanamke basi huyo abakie. Alikuwa na hofu kwa sababu alibashiriwa na wale wachawi wake kwamba atazaliwa mtoto wa kiume ambaye atakuwa ndio sababu ya ufalme wako kuporomoka, ukubwa wako kuondoka. Na huyo ndo alikuwa Nabii Musa alayhi salam. Mama Nabii Musa alipomzaa huyu mtoto akawa anajiuliza, sasa nimuue kama ilivyoagizwa na bwana mkubwa au nifanyeje? Kuonyesha mipango mikubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu mama akapelekewa wahi, lakini kwa kuwa si mtume kapelekewa ilham. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi, tukampelekea ilham huyu mamake Nabii Musa baada ya kuzaa kitoto chake hiki, asikichinje wala asikiwe, lakini amnyonyeshe mwanao. Ila fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi, kama utakuwa na hofu kwamba pengine nitakuja gunduliwa, nitakuja kuteswa, basi faalqihi fil yammi, kakitupe kitoto hiki kwenye mto. Wala takhafi wala tahzani, usiwe na hofu wewe mamake Musa wewe, wala usiwe na huzuni. Angalia insurance guarantee inatokana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema inna radduhu ilaiki, tena imetumika harfu taukid, inna, hakika sisi, radduhu ilaiki, tutamrejesha yeye kwako wewe, wajailuhu minal mursalin, na tutamjalia awe miongoni mwa mitume. Basi kisa kirefu, faltaqatahu alu firauna, wakakiokota kile kitoto watu wa Firauna ili awe adui kwao na itakayesababisha kilio. Kwa hivyo kuonyesha Jinsi ya uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu akitaka jambo bwana, yeye ni kusema tu kuwa, linakuwa. Aya mbele, inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun. Kumbukeni nyuma tulikuta aya kule, inna sharra dawabi inda Allahi summul bukumul ladhina la yaqilun. Naikumbuka hiyo, inna sharra dawabi, hakika mnyama mwenye shari, hakika wanyama wenye shari. Kwa aya yetu ile ya mwanzo ile, mbele ya Mwenyezi Mungu, summul bukmul ladhina la yaqilun, ni wale ambao viziwi tena vipofu ambao hawana akili. Hawa ndio wanyama wabaya kabisa. Yani wanadamu kafananishwa yule asiyesikia, yule asiyeona, basi huyo ndio sharra dawab, mnyama muovu, mnyama mbaya sana. Tena kule Mwenyezi Mungu alituambia kwamba walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, laiti Mwenyezi Mungu angelijua kwamba watu hawa wana kheri ndani yake, basi angewasikilizisha, wangekuwa wanasikia aya za Mwenyezi Mungu, tunajua kwamba wangezifuata. Lakini Mungu anasema walau asma'ahum, kwa sababu anawajua, hata kama angewasikilizisha wakasikia, basi latawallau, bado angegeuka kukimbia, wahum mu'ridhun, hali ya kuwa ni wenye kuzipinga. Ila katika aya yetu hii sasa, inna sharra dawabi, hakika ya wanyama waovu kabisa, inna sharra dawabi inda Allahi allazina kafaru, ni wale waliokufuru, fahum la yu'minun, hao kwa kweli hawaamini. Kwa hivyo wanyama wabaya, mwanadamu aliye mwovu kabisa ni yule ambaye hawaamini, yule asiamini. Hakika ya mnyama mbaya kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, inna sharra dawabi inda Allahi ni yupi? Alladhina kafaru, wale wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu. Hao ndio waovu kabisa miongoni mwa wanyama, miongoni mwa wanadamu ambao waovu kabisa. Basi Mungu amepigilia muhuri katika nyoyo zao, wahum la yu'minun, na hao kwa kweli hawatoamini. Hata ukiwapigia dawa kiasi gani, hao hawatoamini, wahum la yu'minun. Na tumeona, hebu tukumbushane tukio hili, ile siku Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku za mwanzo za kutangaza Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kwamba njia nzuri itakayonisaidia kuwafanya Makureshi waamini basi ni kuwapata wale wakubwa wao, wale Makureshi wa Maka, wale waliokuwa wakubwa wao wale. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam nguvu yake kubwa akaelekeza kuwapata wale mamwinyi wa Kikureshi. Siku hiyo akawapatia sawa, kampata miongoni mwao Amr bin Hisham, na Amr bin Hisham huyo ndo Abu Jahal yupo. Akampata siku hiyo Safwani bin Umayya yupo katika mamwinyi hao. Akampata Utba bin Rabia yupo, vile vile Shaiba bin Rabia yupo katika mamwinyi wakubwa. Lakini vile vile Al-Walid bin Mughira, baba yake Sayyidina Khalid bin Walid, ambaye naye huyu alikuwa mtu ambaye ana amri kubwa katika watu wa Maka. Sasa Mtume alikuwa anawahubiria hawa juu ya dini. Kilichotupeleka kwenye kisa hiki nini? Wahum la yu'minun, hawa hawaamini. Hawa ndio sharra dawabi. Jamani, mmeelewa? Mbona hivyo tunasinzia? Mnaelewa? Kwa hivyo hawa ndiyo mfano wa sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru, wale waliokufuru, wahum la yu'minun, na hawa hawaamini. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia kuwahubiria juu ya Mwenyezi Mungu, Juu ya Qur'ani. Na hii ndiyo siku ambayo sahaba wetu yule Abdullah ibn Umm Maktum, sahaba kipofu huyo, alikuwa anapita eneo hilo, fasamia sauta nabii sallallahu alaihi wasallam, akaisikia sauti ya mtume akiwahubiria hawa. Kwa hivyo aliposikia hali ya kwa Ibn Umm Maktum na yeye sasa ameshaslimu, ni Muislamu mzuri, akawa anapapasa, anakuja upande aliokuwepo mtume, na huko anasema ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, hebu na mimi nifundishe hiyo ilmu aliyokufundisha wewe Mwenyezi Mungu, na mie nipe chochote katika dini yetu. Allimni mimma allamaka Allah, na mie hebu nifundishe kile alichokufundisha wewe Mwenyezi Mungu. Akawa anakuja, basi mtume sallallahu alaihi wasallam akaona huyu atanipeperushia ndege wangu, hawa kuwapata tabu, leo nishawapata. Mtume abasa watawalla, tuko pamoja? Mtume abasa akakunja uso, watawalla, na akageuka upande mwingine kumkwepa huyu. Basi hapo kwa heshima ya huyu Ibn Umm Maktum, kwa sababu mtume akaendelea wale kuwahubiria, walipomaliza wale walipokuwa wanaondoka tu, zikadhihiri ishara za kuteremka wahai kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sita ashara aya nazala minas samai, zikateremka kutoka mbinguni. Nazalahu Jibril alayhi salam, ameteremsha Sayyidina Jibril alayhi salam. Aya sita zote zimekuja pamoja. Abasa watawalla anjahu al-ama wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'u dhikra, mpaka mwisho aya. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwamba abasa, yani abasa nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume alikunja uso na vile vile amegeuka upande wa pili pale alipomjia yule kipofu Abdullah ibn Umm Maktum. Mwenyezi Mungu anamuuliza wama yudrika, nini kitakuongoza wewe ukajua labda huyu zaka, pengine huyu angesikia na yeye vile vile hicho anachokitaka angeweza kuongoka. Kwa hivyo angalia hii squad tuliyoitaja hapa hii, wahum la yu'minuna, wafuate hawa Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia, Walid bin Utba bin Rabia, yule Amr bin Hisham Abu Jahali, wote hawa wahum la yu'minuna, hawa hawakuamini. Na katika vita vya Badri hawa wote waliuawa wakiwa makafiri. Kwa hivyo hawa ndio sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru wahum la yu'minun. Nakumbuka katika vita vya Badri Utba bin Rabia na ndugu yake Shaiba bin Rabia na Walid bin Utba bin Rabia, na hawa wote walikuwa na uhusiano na Hindi binti Utba bin Rabia, Hindu ambaye baadaye alikuja kuwa mke wa Abu Sufyan. Kwa hivyo hawa ndugu zake Hindi hawa, huyu mmoja babake yule ni Hindu binti Utba bin Rabia, kuna Shaiba bin Rabia huyu ami yake huyu, na Walid bin Utba bin Rabia huyu ndugu yake huyu. Hawa ndio walijitokeza mwanzo katika ile mapigano ya watu mmoja mmoja kabla ya vita vya mpata mpatae katika vita vya Badri. Hakuna haja kurejea, hawa wote watatu waliuawa na timu nzuri iliyoletwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huku kulikuwa na Hamza bin Abdul Muttalib, kulikuwa na Abu Ubaida bin Harith bin Abdul Muttalib, akawepo Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha. Sayyidina Ali akampiga Walid bin Utba ambaye ni ndugu yake. Sayyidina Hamza akampiga Utba bin Rabia ambaye ilikuwa ni size yake. Na hapo ndio tunaona kwamba Hindi binti Utba akaweka chuki kubwa kwa Sayyidina Hamza, akamvizia kwenye vita vya Uhud, akamkodia yule Alwahshi mtupa mikuki kwa mbali, na walipomua Hamza, yule mama kwa hasira zake akampasua Sayyidina Hamza kifua chake na akatafuna ini lake. Tumeelewana? Kwa hivyo inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru wa hum la yu'minuna, hao hawatoamini kama ambao hao tumewasema. Alladhina ahadta minhum thumma yanqudhuna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun.
Miongoni mwa sharra dawabi ni wepi? Allazina ahadta minhum, wale ambao wewe mtume umepeana nao ahadi. Wewe mtume umepeana nao ahadi, thumma yanqudhuna ahdahum, kisha wakavunja zile ahadi zao. Hao vile vile ni sharra dawabi. Wepi hao? Alladhina ahadta minhum, wale ambao umepeana nao ahadi. Thumma yanqudhuna ahdahum fi kulli marratin, kisha wakawa wanavunja ahadi zao kila mara. Wahum la yattaqun, na hali ya kuwa wao hawamchi, hawamwogopi, hawamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudini mwaka wa 6 Hijiria. Mwaka wa 6 Hijiria, hebu niambie kama mtu anakuuliza kulitokea tukio gani kubwa katika mwaka wa 6 Hijiria? Waislamu tuyatambue. Mwaka wa 2 Hijiria vita vya Badri. Mwaka wa 3 Hijiria vita vya Uhud. Mwaka wa 4 hapakuwa na tukio kubwa. Mwaka wa 5 vita vya Khandak. Mwaka wa 6 kulitokea nini? Mkono juu. Tusipoteze muda, palitokea sulhu ya Hudaibia. Tumeelewana eh? Mwaka wa 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia aende akafanye umra. Ende akafanye umra Maka. Akachukua wake zake zote wote 11 aliokuwa nao wakati huo, akachukua na wanyama ili waende wakachinje. Na masahaba wengi walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya watu 12,000. Walipotoka zao mjini Madina kufika sehemu, wakaambiwa Makureshi wa Maka wamepata habari kwamba mnakuja nyinyi, kwa hivyo wanakufuateni. Mtume kusikia vile akageuza njia, asipite njia kawaida, akapita njia hii ya kuelekea Hudaibia. Hapa ni pahala hapa. Alipofika Hudaibia wakakaa wanapumzika, mara wakaingia wajumbe wa Makureshi. Tumeelewana eh? Na kundi na mabalozi hawa wa Makureshi walitumwa, waliongozwa na bwana mmoja Suhail bin Amri. Wametumwa aje kumuuliza Muhammad, unakwenda Maka kufanya nini? Mtume akamwambia nakuja kufanya umra tu. Lakini Makureshi hata alipoambiwa kwamba Muhammad anakuja kufanya umra wakakataa. Basi hapa mengi yalitokea, kwa sababu Mtume baadaye akamtuma Sayyidina Uthmani kule. Sayyidina Uthmani akaja akafungwa, wakamzuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona Sayyidina Uthmani hakurudi, wamemzuia wale, akatoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu na masahaba wake wote kwamba kwa kuwa Uthmani hakurudi tutakwenda kupigana vita. Hapo alikuwa chini ya mti fulani, na umetaja kwenye Qurani, idh yubayi'unaka tahta shajara. Mtume alipouliza masahaba, nani aliniunga mkono kwenda Maka kwenda kupigana kwa sababu ya Sayyidina Uthman? Basi wale masahaba zake wote wakamuunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini bahati nzuri Sayyidina Uthman baadaye akarudi. Waislamu walifurahi sana. Na tunapoulizana Waislamu kwa nini walifurahi sana kwa kurudi Sayyidina Uthman bin Affan, sababu mbili kubwa. Kwanza, amerudi akiwa hai, hajafa, kwa sababu angekufa Sayyidina Uthman ingelikuwa ni kilio kikubwa kwa Waislamu. Lakini Waislamu wamefurahi kwamba sasa alhamdulillah, vile vita ambavyo ilikuwa vinanukia havipo tena. Tumeelewana eh? Basi pale Suhail bin Amri ikabidi wakaweke mkataba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio huu unazungumzwa hapa. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo miongoni mwa sharra dawabi alladhina ahadta minhum thumma yanqudhuna ahdahum fi kulli marratin. Pale Makureshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliandikiana mkataba, mkataba wa Hudaibia. Mkataba huu ulikuwa na vipengele vinane. Hatuwezi tukachukua kipengele kwa kipengele, muda hatuna. Lakini kipengele cha kwanza nakumbuka kwamba Muhammad na watu wako Sallallahu alaihi wasallam, rudi zako Madina mwaka huu. Hicho kipengele cha kwanza hicho. Tumeelewana eh? Cha pili, rudi mwakani uje kufanya zako umra unayokusudia. Ya pili hiyo. Hii ya pili, na siku na utakaporudi ukae muda siku 3 tu Maka, baadaye urudi zenu kwenu Madina huko. Fikiri aliyakuwa Muhammad ni mtu wa Maka au sivyo? Lakini hapa naambiwa ukija Maka ukae siku zako 3 tu, ya 4 uondoke. Angalia kipengele cha tatu, very dangerous kwa Waislamu. Mtakapokuja kufanya umra, basi mzunguke Alkaaba hali ya kuwa panga zenu zimo ndani ya ala zake, isiwe panga nje nje. Wakati ilikuwa ni hatari kwamba wangevamiwa, wangepigwa ambush, ingelikuwa hatari. Kwa vipengele vingi, lakini hiki kipengele kimoja hiki kimoja kilikuwa kizuri, ambacho hicho ndio Mtume kilichompa motisha kwamba ukubali mkataba ule. Lakini kipengele hiki kinachofuata kilikuwa kipengele kibaya. Kipengele kinasema kwamba kama Quraishi, kama Muislamu yoyote ataritadi au kwa namna yoyote atakimbia Madina kukimbilia Maka kule kwa makafiri Makureshi, huyo asirejeshwe. Lakini kama kuna Kureshi atakimbilia zake Madina, basi huyo arejeshwe. Tumeelewana eh? Hicho ni kipengele kibaya, na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume, kipengele hiki kiondoshwe, kifutwe, hatukibali. Mtume akasema acheni, nyie hamjui, mimi najua. Tumeelewana eh? Kipengele ambacho alichokuwa amekikimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pasiwepo na vita baina ya Waislamu wa Madina na Makureshi wa Maka, na baina ya elaizi wao, kwa maana waitifaki wao, wale wanaounga mkono watu wa Madina na wale wanaounga watu wa Maka, pasiwe na vita baina yao kwa muda wa miaka 10. Tumeelewana eh? Jamaa, tupo tunazungumza mkataba huo, allazina ahadta minhum. Kipengele hiki kilichomshajisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atie saini mkataba wa Hudaybiyah. Sasa angalia basi, wapo pale pale kabla mkataba haujatiwa saini, akatokezea mtoto wa huyu huyu Suhail bin Amri, Amr bin Suhail, ambaye kaslimu, lakini kule Maka walimfunga minyororo. Sasa kakata kule minyororo, anakimbilia zake Madina, akaona apite huku Hudaybiyah, pengine kutakuwa salama, kumbe huku watu wanaandikiana mkataba. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo Suhail bin Amri alipomuona mwanawe Amr bin Suhail, anajua kwamba huyu kaslimu. Sasa kishatoroka kule, akamwambia Muhammad, wa kwanza kabisa kuanza naye kutekeleza mkataba huyu huyu. Tumeelewana? Mwanawe, lakini akamchukua pale, wakamtia mikwaju pale, wakamtia kwa majani ya mtende, mijeledi, bakora. Waislamu huku wanauma meno kwa hasira, lakini Mtume anambia subirini, fanyeni subra. Tumeelewana? Mtume anambia lakini bado hatujatia saini mkataba. Akamwambia walau hapa tunaanza na huyu. Kwa hiyo yule bwana akarejeshwa. Tumeelewana eh? Hatujaingia kwenye mkataba jinsi ulivyovunjwa, lakini kuna kisa lazima unapoelezea hapa uwe nacho. Faida ya mkataba huu, tumeelewana? Faida ya mkataba huu, baada ya kupita siku, sahaba mwingine huyu anaitwa Abu Basir, Abu Basir naye akakata kamba, minyororo iliyofungwa kule Maka kaikata. Kwa hivyo mbio akawa anakimbilia Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale watu walikuwa wanamfukuza watu wawili kawaacha mbali kidogo, akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akajitupa miguuni, ya Rasulullah, namshukuru Mwenyezi Mungu nishatoroka mie kule. Mtume kwa kuheshimu mkataba, hawa wamevunja mkataba, Mtume hataki kuvunja mkataba, ndio maana tumekwenda kwenye kisa hiki. Tumeelewana jamani? Mtume alikuwa ni very diplomatic. Kwa hivyo alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anamwambia la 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 la, baba, mkataba unasema atakayekuja kwetu arejeshwe kwao, kwa hivyo rudi.
Yule akasema, ya Rasulullah, sirudi. Wakati wanabishana, wale walio kuwa wanamfukuza wakafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kwanza wanasema, Muhammad ushavunja mkataba, huyu kaja hukumrejesha. Sema la la la, mtuweni huyo, mchukueni. Tumeelewana? Mie wala sijamruhusu kukaa naye, naheshimu mkataba kama ambavyo tumekubaliana. La, yule bwana akamuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Basir, kwani mkataba unasemaje ya Rasulullah? Akamwambia, mkataba, mtu kama wewe ukikimbia zako Maka kuja Madina urejeshwe, lakini akitoka kwetu kukimbilia kule wewe asirejeshwe. Basi wale wakamchukua mateka wao wanarudi naye Maka. Wakafika pahala baina ya Maka na Madina wakapumzika ili wale wanywe jua kali la jangwani. Basi Abu Basir alikuwa very intelligent, hakuwafanyia ujeuri hata kidogo, alikuwa anatafuta fursa tu. Wale waka relax, wakajua mtu wenyewe kumbe bwege, hana matatizo yote, wakawa hawana wasiwasi naye kwamba atatoroka au nini. Pale chini ya mti walipopumzika, yule bwana akaida mpole, akamwambia yule mmoja katika wale watu wake walimteka, hebu huu upanga huu nyewe, mbona sijawahi kuona upanga namna hii? Si panga zetu haziko namna hii, upanga wapi? Anaambia hii upanga wa Yemen huu, hebu niuone. Basi naam, ile kumkabidhi tu kamkata kichwa yule yule alompa upanga yule. Mwenzie alipoona vile akaona la, nikimbie, na hapa kukimbia kwangu nirudi kwa Muhammad. Basi yule bwana akapanda farasi wake au ngamia wake mbio, anarudi kwa Mtume Muhammad Madina sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akajibwaga miguuni kwa Mtume, ni nusuru ya Rasulullah, ni nusuru ya Muhammad. Abu Basir kafika, anambia Rasulullah, mwenzie nishamkata kichwa na huyu niachie nimmalize. Mtume akamwambia hilo haliwezekani mbele yangu, huyu yuko hapa kisha kuwa salama. Basi bahati yake huyo akamuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkataba unasemaje? Kwamba atakayetoroka huku akija huku asirejeshwe, lakini akitoka Madina kwenda Maka huyo arejeshwe. Yule bwana akasema basi mimi sirudi, mimi sikai kwako hapa. Akatoka akaenda akakaa pala neutral katikati baina ya Maka na Madina. Kwa hivyo Mtume hapa kishanusurika kwamba hakuvunja mkataba kwa sababu huyu mtu hakukaa naye. Tumeelewana? Kwa hivyo bado ana uchungu ule mkataba, Mtume huyu hakumweka kwake. Yule bwana akakaa pahala akapiga hema lake njiani baina Maka na Madina. Athari yake unajua, ikawa kila Muislamu sasa anokata kamba, anokata minyororo huku, akija hendi kwa Mtume kwa sababu Mtume atavunja mkataba. Wakawa wanapiga mahema yao hapa hapa, kijiji kile kikakua kile. Tumeelewana eh? Sasa kijiji kilipokuwa, na hii ndio njia Makureshi wanayopita kutoka Maka wapite zao Madina, waende zao Sham kaskazini. Jeshi hili la hapa likaanza kuambush misafara ya wale Makureshi. Sasa tumeelewana jamani? Makureshi wakipita hapa misafara yao watu 10, 15, ambush, wanawanyang'anya vyakula vyao, wanaua wale watu ikawa watu sasa Makureshi vyakula vyao kutoka Sham ikawa vigumu kufika Maka. Ikabidi wafanyeje sasa? Wakaona jamani, turudini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iki kipengele hiki tukakifanyieni amendment. Tumeelewana eh? Hivyo ikatoka delegation wakenda zao mpaka Madina kwa Mtume, ya Rasulullah, tumekuja kufanya amendment kwamba masahihisho kwenye hiki kipengele cha kwamba atakayekimbilia huku arejeshwe, atakayetoka huku asirejeshwe. Sasa tunaona bora isomeke. Tumeelewana eh? Kama Muislamu atakimbilia zake Madina kwa Mtume asirejeshwe, kama vile ambavyo akitoka huku kuja huku asirejeshwe. Tumeelewana jamani? Hayo ndo mabadiliko amendment yaliyofanyika. Lengo lao nini? Wameona hawa watu waliopiga kambi pale, bora wakiwepo kwa Mtume huku misafara yao itakuwa salama kuliko hawa waliokuwepo hapa. Mmenifahamu jamani? Au mnaitikia tu? Lengo la kipengele hiki kufanyiwa marekebisho kwamba hawa watu waondoke, na Makureshi walijua Kikifanyia mabadiliko tu hawa wote watahama kuja kuungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo misafara yao ile itapita pale salama au salmini. Basi Mtume akakubali mabadiliko yale, kipengele kile kikabadilishwa. Na kilipobadilishwa sasa, wakatoka watu Waislamu wanakwenda kumpa bishara huyu Abu Basir, kiongozi wa mji huu mpya.